Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, tunaendelea na mfululizo wa kusoma maoni ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar aliyoyatoa katika kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juu ya masuala yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Maoni haya aliyatoa mbele ya kikosi hicho tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na sisi tunafanya mfululizo wa kuyasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu ambacho ndo kina hoja zake hizo alizozitoa. Sasa tulikusomea utangulizi na leo tunakusomea hoja namba 2 ambayo imepewa kichwa cha habari kinachosema kujenga misingi imara ya ndani ya taifa kwa kupatia ufumbuzi masuala muhimu na ya muda mrefu ya kitaifa kama sehemu ya mchakato wa katiba mpya. Na hapa ameanza na kifungu A ama kipengele A ambacho amekipa jina linalosema akaunti ya pamoja ya fedha ya mwaka 1984. Na anaanza kwa kusema tume ya pamoja ya fedha ilianzishwa chini ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984 kupitia sheria ya marekebisho ya katiba namba 15 ya mwaka 1984. Madhumuni ya kuanzishwa tume ya pamoja ilikuwa ni kuweka mfumo bora wa mahusiano ya kifedha baina ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaratibu huu wa kuwa na chombo maalum cha kikatiba au kisheria kusimamia mahusiano ya kifedha baina ya washirika wa muungano upo katika nchi nyingi. Pili, tume ilikusudiwa kutatua tatizo la muda mrefu la kukosekana mfumo wa kisheria wa kuchangia gharama za muungano na kugawana ziada ya mapato yanayotokana na shughuli za muungano. Pamoja na tume ya pamoja ya fedha, katiba ilianzisha akaunti ya pamoja ya fedha kwa ajili ya kuweka mapato ya muungano na kutoa matumizi ya shughuli za muungano. Pamoja na kuanzishwa kwa tume chini ya katiba ya mwaka 1984, tume hiyo haikuanzishwa rasmi. Sheria ya kuanzisha tume ilitungwa mwaka 1996. Pamoja na kutungwa kwa sheria, tume haikuanzishwa rasmi hadi mwaka 2003 ambapo mwenyekiti na makamishna wa mwanzo waliteuliwa. Tume ya pamoja ya fedha ilianza kazi na kuwasilisha mapendekezo yake kwa serikali zote mbili, yaani Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Agosti mwaka 2006. Mapendekezo yalihusu gharama na mapato ya muungano na mfumo wa kuchangia na kugawana nakisi na ziada ya mapato ya muungano baina ya pande mbili. Aidha, tume iliwasilisha katika serikali mfumo wa kuanzisha na kuendesha akaunti ya pamoja ya fedha zikiwemo kanuni za uendeshaji wa akaunti hiyo. Serikali mbili kwa miaka 16 sasa hazijalipatia ufumbuzi swala hilo. Mbali ya kutolipatia ufumbuzi swala hilo, tume yenyewe ya fedha inaonekana kutoonekana umuhimu wake. Tokea tume ya tatu ilipomaliza muda wake mwezi Mei mwaka 2019 hadi leo bado tume mpya haijateuliwa. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti na makamishna, anamaanisha hawajateuliwa. Kutokupatiwa ufumbuzi masuala haya muhimu yaliyowekwa na katiba na kuwepo dalili za wazi za kutoonekana umuhimu wa tume ya fedha hakutoi taswira njema ya utayari wa kuelekea katika Tanzania mpya. Kwenye mabano akaandika na kuweka rangi iliyokoza, uzoefu wa mchakato wa katiba mpya mwaka 2011 hadi 2014 umeonyesha kwamba tuliingia katika mchakato mpya bila kupatia ufumbuzi swala hili. Kipengele B, swala la Benki Kuu mwaka 1965 mwaka 1994. Anaandika, Benki Kuu ya Tanzania ilianzishwa baada ya kuvunjika kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki. Katika bodi ya sarafu, Tanganyika na Zanzibar zilikuwa washirika na wanahisa wa bodi hiyo. Pamoja na udogo wake, kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na bodi ya sarafu mwaka 1961, Zanzibar ilikuwa na wastani wa hisa asilimia 11.052.
Baada ya kuanzishwa benki kuu za nchi zilizokuwa wanahisa wa bodi ya sarafu, bodi ya sarafu ilikuwa ikitoa gawio kwa nchi wanahisa zilizosaidia kuanzisha benki kuu zao. Mwaka 1965 suala la mabenki, fedha na sarafu liliongezwa katika orodha ya mambo ya muungano bila kuwepo mashauriano stahiki, na hatimaye Benki Kuu ya Tanzania ikaanzishwa. Kwa ushahidi wa mawasiliano ya barua na kumbukumbu kadhaa unaonyesha kwamba serikali ya muungano ilizidai fedha za gawio la Zanzibar kutoka Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki. Hivyo fedha hizo za gawio za Zanzibar zililipwa moja kwa moja kwa serikali ya muungano. Bodi ya Sarafu ilithibitisha hayo katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la fedha la kimataifa IMF ya mwaka 1994 iliyowasilishwa kwa serikali mbili za Jamhuri ya Muungano, na kwenye mabano ameandika kiambatisho cha pili cha taarifa hiyo. Madai ya SMZ siku zote yamekuwa kwamba inastahiki kuwa na hisa asilimia 11 katika Benki Kuu. Kwa upande wa SMT, hoja imekuwa kwamba fedha zilizolipwa na bodi ya sarafu kwa SMT kama gawio la Zanzibar hazikutumika kuanzisha Benki Kuu na kwamba sehemu ya fedha hizo za gawio zilirejeshwa SMZ mwaka 1972. Mwaka 1994 serikali mbili ziliomba IMF kuchunguza swala hilo na kutoa ushauri. Katika ripoti yake, IMF ilikiri kuwepo ushahidi wa bodi ya sarafu kulipa kwa fedha za gawio la Zanzibar kwa SMT, lakini ilibainisha pia kuwa yapo madai ya SMT kuwa fedha hizo hazikutumika kuanzisha Benki Kuu na kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuanzishwa kwa Benki Kuu, anayestahiki kuwa na hisa katika Benki Kuu ni SMT peke yake. Kwa ufupi, IMF ilishindwa kutoa suluhu ya mzozo huo na hadi leo bado haujapatiwa ufumbuzi. Vikao zaidi ya 50 vya kutatua suala hili havijafanikiwa kumaliza mzozo huo. Kwenye mabano anaandika tena akisema uzoefu wa mchakato wa katiba mpya 2011 2014 umeonyesha kwamba tuliingia katika mchakato mpya bila kupatia ufumbuzi suala hili. Na mpenzi mtazamaji, tunaishia hapa kwa sasa. Tutaendelea kukusomea vipengele vingine kwa kadri tutakavyopata muda, na tutavipa majina ama vichwa vya habari ambavyo vimewekwa katika andiko hili ama kitabu hiki. Endelea kuwa nasi.